Ana neno moja la kusema.
Na wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza.
He has a word to say.
Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvumbi wa mauti, Bwana, kongo yako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Only you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba kawimbo kadogo tu ka wokovu.
We are going to sing a very short song.
Yani ni namba 24.
We will be using our
Ni ndogo sana, tuchangize wote.
it's number 29, 24.
Asante.
So we're going to sing all together. We'll be using this book. Sing.
Pia munisaidie kidogo ili kaonge kwa lugha yetu. E Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote yatarudi sehemu. Nitakusaidia nategemea Bwana, Ya ila tafsiri kidogo ningekuomba utulie, maana nikiwa ninasema na unasema tapoteza maneno. Kwa hiyo maneno yangu ni machache tu, utawaelewesha kidogo.
Okay.
Haleluya. Ndio kwanza nasema asante, Mungu ni mwema, maana familia, marafiki, watu tofauti tofauti, tuko wazima. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia kuwepo kwangu hapa nilitaka maombi, ninahitaji ambayo nataka maombi kwa kanisa. Nina kimbunga cha safari, ina maana nina safari sio kuwa ndogo, sio hii tunasema naenda Pennsylvania, sio naenda Rochester, hii ni safari ndogo. Safari yangu ni kubwa zaidi, na tunaelewa sote safari kubwa kama hizo zinakuwa za kutumia vyuma vya vilivyotengenezwa na wazungu, ingawa zote tunazitumia ni hizo hizo, lakini hiyo inahatarisha zaidi. Kwa hiyo nilitaka maombi kwa kanisa nzima, Mungu aniwezeshe nitembee salama. Changamoto zinakuwa ni nyingi sana katika safari hiyo. Sio mara ya kwanza ndiyo, lakini ingawa mara ya kwanza tulipata changamoto nyingi, lakini mwanzo siku zote mgumu, tulielewa ni mwanzo. Ila nahitaji maombi ya kanisa, nitakapofikia, nitakaokutana nao, nitakapolala, nitakachokila, nitakaogusana nao, mambo ni mengi sana. Kuhisiwa vibaya, maana mtu akijiweka kwa hali nyingine, mara anajivuna nilifanya nini. Kwa hiyo naomba niwe mtu mwema huko nitakako kwenda. Basi naomba amani ya Yesu, ushirika wa Roho Takatifu, nguvu za Mungu Baba wetu ziweze kunikumbatia na kushirikiana nami ili niweze kutimiza kile kinachonifanya niende kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia kanisa mbaki na amani ya Bwana. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Changamoto ni nyingi, hasa waimbaji, vijana wenzangu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Na mimi huko vile vile nikienda kule huwa simuachi Yesu wangu. Haleluya.
Amen.
Basi ni hilo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Okay, I am going to I think everybody listened to me and my voice is getting over there, right? So I'm just going to interpret in short what he just said. He's here to ask for the church to pray for him because he's planning a journey. And he just said the journey that he's going to have just in a few days is not a short journey, but it's a long trip that he's going to have just in a few weeks. So he wants the church to pray for him for the journey that he's going to be having, and try to put him in the hands of God, because the place where he's going, he doesn't really know the people he will meet, and he wants them to welcome them in a very kind way. And he is also wanting or motivating his fellow here, because he's a choir singer, and he's trying to motivate them to keep going on with the service of God, because the place where he's going to, he never forgets his Jesus Christ. He always serves him wherever he goes. So that's what he's asking for. So he just wants the church to pray for him.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Nadhani mmesikia gisi amesema.
I think you all heard what he just said.
Sasa naomba watumishi apige magoti hapo, watumishi wamjongelee, kaa mbele ya hiki kinani. Angalia vizuri.
So we are asking the servants of God to sit so they can pray.
Basi naamini yeye aliomba maombi ya watu wote.
I believe he asked for the prayer of everybody.
Hawa wanawakilisha hapa, lakini kila mmoja atapaza sauti yake kwa kumwombea watakapoanza kuomba. Amen.
The people here are just here, but we believe that everyone will pray for him.
Haya, karibu kwa maombi.
So welcome for the prayer.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye juu mbinguni, mahali pa kuinuka, asante kwa kuwa Bwana wewe ni mchungaji mwema, wewe ni Mungu ambaye unajua wale ambao wanakutafuta. Bwana wa majeshi, tazama ndugu huyu ambaye anakuja kwako kutafuta ukingo, Bwana wa majeshi, kwa safari ambayo ameandaa.
Mungu ni wewe kiongozi mwema, ni wewe Bwana ambaye unaongoza mashua kwa njia nzuri. Tazama basi wakati Bwana tunamkabidhi mikononi mwako Jehova, tukiomba Bwana wewe uonekane kuwa pilot katika ndege atatembelea. Zaidi ya yote Bwana uweze kuivika damu yako, kwa sababu Bwana iliundwa na wanadamu. Wanadamu Bwana na dhambi, uweze kuitakasa Bwana, wewe mwenyewe Bwana, malaika zako washuke mbinguni kwa kuweza Bwana kuleta ukingo na watembee salama. Afike huko Bwana kwa neema yako njema. Atakaporudi Bwana tena tutakurudishia sifa na shukrani. Mulinde huko Bwana, kazi anayotembelea Bwana uwe pamoja naye. Katika jina lako Mungu uliye juu, naomba na kuamini, amena.
Na wote wakasema kwa Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa matangazo mawili matatu uliyo nayo. Asante. Karibu.
Just, these are just quick announcements that we have, just like a reminder.
So tuna matangazo machache tu, ni kama makumbusho.
We also want to, for those who are not aware, I don't know if we announced this, but there will be gifts that coming in the Mapokezi on June 9th, 9, 2019. So we have gifts which has been given to the church, and these are just donation. So you are welcome to partake and be part of it on June 9th.
So kuna, sijui kama niliweza kutangaza hili mapema, ila ni kama kumbusho. Kuna zawadi tulipewa, kanisa ilipewa, so tutahitaji donation ya kuna mambo tulipewa kama donation, nguo na mambo mengine.
Donation, manguo,
So kutakuwepo mgawanyo wa hayo mambo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka huu, June? Tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo tutakuombeni nyote mje tuweze kuchangia vitu.
Remember, this is not obligation.
Kumbukeni kuwa hili sio lazima.
You can come if you need them, but you're not forced to.
Unaweza ukaje ikiwa utahitaji, ila haulazimishwi.
And people who are doing this, they're doing out of love.
Na watu wanaofanya hichi wanakifanya hichi kwa jina la Mungu.
So please just come for that and receive that generosity. Also on the June 26th of June, we have the Mission of Christ Fellowship with the Kingdom Reign.
Vile vile katika tarehe 26 ya mwezi wa 6,
Mwezi wa tano, mwisho wa huu mwezi.
yeah, samahani, we're gonna have a fellowship on the 26th May
With another church that we fellowship with.
na kanisa lingine ambao tunaga tunashirikiana nalo.
So this is going to happen in May, at the end of this month,
Hilo litatokea mwezi huu, tuseme mwishoni wa mwezi huu tarehe 26.
on the 26th. So if we don't have the fellowship here with Grace Community and Vineyard on June 30th, then we will be going there.
Kama hatutashirikiana na Junior.
Kama hatuna ushirika na ile kanisa ingine ya siku ya posho hapa na ile ya asubuhi, sababu tunakutana nao mara tatu kwa mwaka. Turu ya pili ilipaswa kuwa mwezi wa pili, wa mwezi wa sita, lakini kunaweza kukawa mabadiliko.